Asante sana Mstahiki Spika. Mstahiki Spika, pia mimi nataka kujiunga na taarifa hii iliyoletwa hapa na seneta wa Kajiado, ndugu yangu Seki. Cha kwanza ni kwamba Spika, tunaona kwamba maendeleo tokea uhuru patikane hivi sasa imefikia miaka mingi zaidi ya nusu karne, na tumeona maendeleo ya gari la moshi mpaka sasa tumefika hii ya SGR ikiwa kwa upande mmoja, ilhali kwamba katika historia ni kwamba gari la moshi lilianzia Mombasa likaenda mpaka Kisumu na huko kwingine pia kukafaidika, lakini hatuwezi kuelewa ni kwa sababu gani barabara hiyo imetengenezwa kwa sababu ya gari ya moshi. Lakini sisi pia watu wanaoketi sehemu za chini kule kulikoanzia, pia ingekuwa swala kama hili limezingatiwa, ya kwamba kunatakana kuwe na gari ya moshi ambayo inaweza kutoka sehemu kama za pale ilipo pale station hapo Mombasa na kuelekea mpaka pengine karibu na Kilifi, ama ikiwa haitafika lakini ifike mahali kama Vipingo, ili watu wa kule pia waweze kufaidi na waweze kuona hali ya uchumi na maendeleo yanayopatikana ndani ya Kenya. Ni jambo la aibu sana, Bwana Spika, nikisema ya kwamba ukiwa unasafiri kutoka Mombasa, ikiwa unakuja mpaka Mtwapa na hatimaye uende Kikambala na uende mpaka Vipingo, utaona kwamba unamaliza masaa karibu 4 watu wanaotoka kazini, inakuwa traffic jam kubwa. Lakini kama ingekuwa jambo kama hili linaweza kuwa focused ama linaweza kuangaliwa kwa kina, basi watu badala ya kuwa na msukumano wa magari mengi ama matatu nyingi zinazokwenda mpaka Kikambala na Kilifi, ingekuwa hazifiki town, zinabaki kama Kikambala ile kuweza kuchukua wale watu na kuwapeleka Kilifi. Kwa hiyo mimi naona ya kwamba statement kama hii ni nzuri, lakini utanganyo wa watu ingekuwa bora zaidi ikiwa nao sehemu kama hiyo inaweza kuangaliwa vizuri ili kuweza kuimprove ile passenger network. Asante Mr. Speaker.
Senator Fatuma Dullo.
Thank you, Mr. Speaker. When I was on the floor of the House, I requested if you can assist in giving direction on the issue of staff laid off at the County Assembly, because they are really suffering, and it's an urgent matter for almost 7 months. They are out in the cold. I thank you.
Now, clerk, take note of that. That statement was requested a while.